Na road accident. Kwa hiyo nitajieni sababu zipi zinazopelekea ajali.
Hizi hapa.
Asante. Naomba ukakae kule.
Unafundisha nini leo?
Civics. Naomba ukanitafutie sababu zinazosababisha ajali barabarani. Kakae kule, wenzako wameshanyosha mikono tayari. Halo hapo?
Yaani kinachosababisha ajali muda mwingi kinakuwa ni stress za mpira. Unakuta mtu huko anashabikia Simba, huko anashabikia Man U. Kwa hiyo akija barabarani hivi ni pa pa pa, kwisha habari.
Kakae pale utaandikia watu kwenye Simba kweli mtihani watasahihisha Simba.
Simba mbona inajulikana ni ya kimataifa ile.
Inajulikana mpaka NECTA.
Simba ni ya kimataifa.
Eti Simba inaweza kusababisha ajali barabarani.
Au kumchape sasa. Hebu toka nenda kule.
Ajibu yeye mwalimu.
Nenda kule.
Ajibu yeye.
Nenda pale. Ah, nenda pale. Pale. Sababu zipi? High speed. Sawa. Very good. Upite.
Sababu ya kwanza ni vikoba na kausha damu. Sasa unakuta mwalimu mtu anaendesha gari anaanza kulipa vikoba hivyo na kausha damu, kwa hiyo inapelekea yeye kupata ajali.
Unarudi mule mule kwenye stress. Kakae pale utaniambia hizo vikoba vinasababishaje ajali.
Pesa mwalimu.
Vikoba ni vya kike, huyu inakuwaje yeye?
Wa kiume ametaja. Very high IQ technology. Technology IQ technology. Sawa.
Wewe ni njoo.
Wewe, hebu toka hapa kuniingilia huko. Nenda kakae kule. Mbona nitakurukia kichwa mimi. Kule kule.
Kitu kinachosababisha ajali za barabarani, mfano kutokufuata sheria za barabarani.
Safi.
Kuwa na mwendo mkali.
Mwendo mkali.
Ndio. Alafu pia utelezi saa zingine.
Utelezi unamaanisha?
Yaani mvua zikinyesha sana.
Aha, safi, safi, safi. Utelezi.
Mwalimu, ni kitu kingine ambacho kinasababisha ajali za barabarani ni ubovu wa barabara.
Instruction.
Yes.
Good. Tulia, kila mtu na mvua. Sawa, tulia.
Angesema hata kitonga.
Kitonga. Hai.
Alisemeje kwa nini nimesema nimeingilia?
Mwalimu, sababu nyingine ni ulevi. Unakuta mtu analewa sana, afu anaenda anaendesha.
Lazima apate ajali. Safi, good.
Mwalimu, ajali ni ajali. Kwa mfano, tunapopanda kwenye ndege, kule mbele kule
Ushapanda ndege wewe, ushapanda ndege.
Nani, tulia. Tulia.
Kule mbele kule hawaruhusu sisi tusogee. Kwa hiyo kujua kwamba ni nini kinachoendelea kule mbele ndio.
Wewe ushawahi panda ndege?
Ndio, hapo tu hapo mwalimu.
Wewe kwani Tukuyu wewe hata uongo.
Anakaa Tukuyu. Tukuyu kuna kiwanja cha ndege.
Mboneke.
Wewe anapandaga ndege? Anapandaga ndege wewe? Ah, kumbe mnapanda kule mbele. Sababu zipi zinapelekea ajali? Ajali. Nini sasa hivi?
Nyashi.
Nyashi inapelekea ajali.
Ndio, madereva wengi ni malaya, wakiwa wanaendesha wanaangalia wale wadada ambao wana nyashi njiani, wale wanaotembea.
Continue.
Jesus. Television. Tetekwanga.
Habari ya kazi. Salama. Sasa yule IT wetu tulikuwa tunamtarajia amefika na ndio huyo hapa. Karibu.
My Lord, I wonder.
Mr. Mkazi, ulisema utaratibu upoje?
Utaratibu ni kwamba tuliweka vigezo kwamba IT tunamhitaji awe na uwezo wa kutengeneza website ndani ya dakika 2 mpaka 3.
Yes.
Ndio. Na nadhani unaweza kutengeneza website?
Na?
Unaweza kutengeneza website?
Ndio bosi, ndo kazi yangu hiyo.
Basi hilo halina shida.
Tayari bosi.
Tayari?
Tayari bosi.
Uko chap sana.
Ubunifu.
Wewe. Mbona umefuta mafaili yote? Umefuta mafaili ya ofisi. Wewe. Mungu wangu. Mpaka ofisi hadi bandarini amelifuta faili lote la ofisi hapa.
My lord, I wonder.
Justin amenipa mtu gani?
Wewe ni IT gani?
Na mimi hapa nasafirisha magari kutoka bandarini kupeleka Zambia, Kongo, yani kwa kifupi wananiita international transporter.
International gani sasa unakuja kufuta mafaili ya ofisi hapa? Tunarudishaje sisi hapa? Sisi hapa tulikuwa tunahitaji mtu wa information technology, mtu wa masuala ya kompyuta. Umefuta mafaili yetu ya ofisi hapa. Unarudishaje sasa?
Samani boss, mimi mda ule kumbe neno delete ni kufuta. Mimi nilikuwa na delete hapa mafaili ili nipate space kwa ajili ya kutengeneza jengo la magari. Unajua ndo mimi engo yangu hiyo.
Ndio.
Ndo nilikuwa napata nikajua ndo nafuta kutafuta magari.
Ah, sisi tunarudishaje haya mafaili?
Aha, kama ni hiyo hapo issue msijali, mimi na jamaa yangu huyo ni mtaalamu wa hizo hapo kompyuta.
Angalia wote.
Na namba yake hii hapa, namba yake hii hapa, kama ngoja. Yeye ni mtaalamu wa hayo hapo mambo ambayo nyie mnataka. Mtu achukue namba yake ampigie.
Mpe huyu huku, unaniangalia mimi nini?
Sasa mimi pia sina salio, ngoja nijiunge labda haraka haraka hapa nyota 149.
Ah, nanili bosi. Ndugu yangu, unachelewa wapi? Wajanja wote saizi wanatumia My Airtel app. Kwani wewe huna hiyo hapo My Airtel app? Kwa maana hiyo ukiwa na hiyo hapo My Airtel app ni rahisi sana kujiunga vifurushi mbalimbali, kutuma pesa, kupokea pesa, kulipa bili mbalimbali ukiwa na My Airtel app. Eh?
Ah, basi ngoja nifanye hivyo.
Anavyo download my Airtel app, nenda kwenye recycle bin, angalia kama mafaili yapo.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? Unatutoroka?
Hapana bosi, samani. Nyi wenyewe mmesema niende kwenye dustbin nikaangalie mafaili. Ndo naenda kwenye ile pale dustbin la uchafu pale nje niangalie hayo mafaili kama yapo.
Wewe tunazungumzia recycle bin ya kwenye kompyuta, sio dustbin.
Samani.
Okay, wanafunzi. Sasa mimi nimekuja mbele yenu kirafiki kabisa. Mboneke kwanza yuko wapi? Huyu hapo mwalimu. Leo uko hapo. Kakae basi. Nataka nikuone. Okay, jamaa, kwa hiyo nimekuja hapa mbele yenu kirafiki kabisa. Kipi tupunguze, kipi tuongeze? Yaani mabadiliko. Mnatushauri nini walimu?
Una hakika haya majadiliano ni ya amani kabisa?
Amani kabisa, ndio maana sijaja na fimbo. Si nimemtaja mpaka Mboneke.
Mwalimu, tunaweza tukasema unasikia kwa sababu kuna baadhi ya kweli ya amani, kwa sababu na nyie mna mamlaka makuu.
Unajua
Tunaweza tukasema hapa afu nyie mkatukoti vibaya. Ni kweli amani ipo?
Ya amani, ndio maana nimewaruhusu mzungumze chochote.
Kwa hiyo
ili mradi kurekebisha ufaulu na shule yetu kwa
Kwa hiyo tufunguke.
Funguka.
Alo! Alo! Wanafunzi abuju buju. Abuju buju. Anjiji jiji. Anjiji jiji.
Amani ndio eh. Twendeni jamani tuanze.
My lord.
Sasa kwenye kuanza kuwachagua. Ehe, ladies first. Hapo.
Mi mwalimu, kwa vile wamesema mazungumzo ni ya amani, mi nilikuwa naomba tubadilishane majengo ya serikali.
Ndio.
Yaani hapo hapo mwalimu, kwenye pale nafasi aliyokaa mwalimu mkuu, sisi kama wanafunzi au mnasemaje, tu tunaenda tunakaa pale kwa zamu.
Ndio. Ndio. Amani.
Amani.
Amani. Amani tawale. Alo.
Amani ipo. Ipo. Unaitwa nani?
Naitwa Melina.
Melina. Kwa maana yake hata mbadilishane hata nyumba za walimu.
Ndio.
Safi, safi. Tunapata kwa mwanaume sasa. Bonge, bonge, bonge.
Mwalimu, kama mnavyojua mimi ni kiongozi wa chakula.
Inaeleweka, physical appearance yako inaeleweka. Sema baba.
Nilikuwa naomba hela zote za vyombo za nini niwage natunza.
Apewe bonge, apewe bonge. Mwalimu, hela zote za vyombo vya kula apewe yule pale. Vyakula tunanyimwa. Vyakula walimu wengine vyakula wanabana, wanaenda majumbani kwao.
My lord, I wonder.
Afike huyo.
Eh?
Alo! Alo! Tawale.
Ila tawala.
I wonder.
Ndio. Hapo. Mimi nilikuwa naomba tunapoanza mwaka headmaster abadilishwe. Kwa sababu headmaster ananiingilia kwenye mambo yangu.
Mambo gani?
Kuna pisi moja, mwanamke mmoja mimi na mahusiano naye. Na yeye tena anaenda kuweka pale pale mazingira.
Umalaya!
Malaya!
Umalaya! Abadilishwe.
Nawaelewa. Abadilishwe. Atabadilishwa.
Unasikia? Sasa kitu ambacho mimi nakiomba hapa, headmaster abadilishwe na yule mwanamke mimi niozeshwe na shule.
My lord, I wonder. Eh? I wonder.
Naomba nisimame.
Ndio.
Kwa kuwa mmesema sasa hivi darasa ni huru, tuongee chochote kwamba hata kwa kwamba mimi natumia simu.
Ndio.
Kingine mwalimu, sisi humu sio kwamba tunafeli labda kuna uzembe, hapana. Tunaomba sisi tuwe tunajisaishia wenyewe, nyie fanye kazi nyingine, kama sisi tunafeli, lakini kujisaishia tu hatuwezi.
My lord, I wonder. My lord, I wonder. Eh?
Sawa, sawa.
I wonder.
Amani ipo. Nimeona amani ipo.
Mwalimu, usafi ni jambo la msingi sana. Kwa mimi nilikuwa naoni kwamba walimu ifikapo Januari waje wakiwa wasafi, tunawakagua wenyewe, kwa sababu kuna walimu wengine hawajatahiriwa.
Mwalimu Senene hajakafanyiwa tohara. Mwalimu Senene.
Mwalimu, mimi nilikuwa naomba mwakani yule madamu Upendo ahamishwe kwa sababu ananiumiza sana roho yangu.
Atakuua siku
Mara ngapi hii najaribu namuonaona anamtakataka Mwalimu Senene, na Mwalimu Senene ni kipenzi changu.
I wonder.
Mwalimu, mimi ambacho nilikuwa naomba nyie kama kabineti ya walimu, nilikuwa naomba tuongezee vipindi.
Sasa mwalimu, mimi nilikuwa naomba wanafunzi ambao watakuwa wamekosea fimbo ziongezeke.
Mtupe 1 2 3, mtupe 1 2 3. Hapo.
Yes. Halo?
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 Elimu? Uhai. Sasa mwalimu, mimi kitu ambavyo inabidi mrekebishe kwanza, shule yetu by the way inafanya vibaya. Yaani inafanya kwanza tunashika nafasi ya mwisho.
Mbaya sana.
Shule yetu imeingia kwenye aibu kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nasema ni kwamba alafu pia wanafunzi sisi shuleni kwetu ni wachache. Unaona, pia inachangia uchache hao wanafunzi ndio kufeli, watu wakifeli inaonekana haraka. Kwa hiyo nilikuwa nasemeje, cha kwanza aidha kuna mawili, mturuhusu sisi wanaume na wanawake humu tunazaliana wao.
Ndio. Alo? Alo?
Halo?
Alo?
Safi. Naanza kukuelewa.
Hiyo sababu ya kwanza kwamba tuzaliane wao kwa wao, tuongeze idadi
My lord, I wonder.
ya wanafunzi Ili shule isiwe inaonekana haraka.
Ndio. Sababu ya pili ni kwamba tunafeli ni kwa sababu wanafunzi tunafanya vibaya. Nilikuwa naomba hii shule ibaki tu kama shule, walimu wanafunzi wasiwepo, ili isiwe inafelisha. Tunafeli watu.
Manake tuondoke.
Tuondoke.
Yes!
Haya, tugeukie kule.
Jesus!
Hapa nimeshawarekodi, tunakutana ofisini.
Sasa mwalimu kivipi sasa hapo umeturekodi?
Mbona ulisema amani?
Ndio. Sasa hapa nimeshajua saizi hapa nilikuwa nafundisha wanafunzi wa aina gani. Nimeshatenganisha maji na mafuta. Wewe
Mimi walisema niseme hawa wote.
Wote ulikuwa unajitambulisha sasa, amani, waambie saizi amani.
Amani.